January Makamba. Hospitali ya Mwananyamala ya jijini Dar es Salaam imepokea msaada wa vifaa tiba vikiwemo vya upimaji na upasuaji kutoka taasisi ya Kiislamu ya Mico vyenye thamani ya shilingi milioni 400 ili kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano katika utoaji huduma za afya hususani kwa kina mama na watoto. Hamisi Suleiman anaripoti.
Rais wa taasisi ya Kiislamu ya Muzdalifa ambayo imetoa vifaa hivyo, Alhaji Murusu Msi, amesema kutolewa kwa vifaa tiba hivyo kunatokana na uhaba wa vifaa vya upasuaji pamoja na vifaa vya upimaji wa moyo na uzazi kwa kina mama katika hospitali hiyo na kuongezeka kwa wagonjwa wanaotibiwa katika hospitali hiyo.
Angalia hospitali za Mico tu, tunaangalia hospitali zote ambazo zinahudumia jamii ya Tanzania. Kwa hiyo tumeona tuanze na hilo na tumeanza na vifaa hivi kwa Mwananyamala, na viko vituo vingine vya Mico, hospitali zetu ndogo ndogo, nazo tutajaribu kuvikabidhi vifaa vile ambavyo vitakavyowafaa wao.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Ali Salum Hapi ameshukuru taasisi hiyo na kutoa wito kwa taasisi nyingine pamoja na wananchi wenye uwezo kusaidiana na serikali katika kuboresha huduma za afya.
Eleza hapa kwamba tunazo theater mbili ambazo zilikuwa na uhaba wa asilimia 30 ya vifaa vya upasuaji. Kwa msaada huu tumepunguza asilimia isiyopungua 5 ya mapungufu hayo. Hili ni jambo kubwa, ni jambo la kupongezwa, ni jambo la kuwashukuru sana ndugu zetu wa Mico.
Katika hatua nyingine, Bwana Hapi amemwagiza mganga mkuu wa hospitali hiyo pamoja na mkurugenzi wa manispaa hiyo kumpatia taarifa katika kipindi cha siku 3 baada ya kubainika kuwepo kwa udanganyifu.
Nitumie fursa hii sasa kumwagiza mkurugenzi na ofisi yake pamoja na mganga mkuu wa manispaa. Nataka kupata utaratibu unaotumika kuamua ni nani atakuwa mgonjwa wa msamaha na maamuzi hayo anayafanya nani na anazingatia vigezo vipi.
Hamisi Suleiman, Channel 10.